Naomba lisiwe jambo kubwa. Hii ya leo imezidi sana.
Kama jirani mwema nimeguswa, ndio maana nimetokea hapa. Poleni sana ise.
Pole ya nini bwana wewe? Eh? Yaani mmekuja hapa nyumbani mkampulizia mama yetu dawa, eh? Akazima. Alafu mkaja mkaiba nguo. Alafu eti unakuja hapa pole, pole nini sasa?
Kesi yetu imekalia kooni, kwa lazima tuweze kumdhibiti.
Wewe tumia mbinu za kivita. Najua una akili ya ziada sana. Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe tu.
Wewe una mamlaka gani ya kunizuia? Ninaweza kukuweka ndani hata leo, hata muda huu sasa hivi.
Kwani mimi nina shida basi? Nibebe hata sasa hivi. Alafu uone video zako zitakavyopostiwa kwa mtandaoni.
Sawa, nenda kajiandae. Baadaye tutakutana kwenye show.
Unajua nakujua. Wewe ni mdogo wangu. Una tatizo gani?
Hata nikikwambia niko sawa, huwezi kuniamini dadangu.
Kwa sababu unajua ukweli na sio vizuri kabisa. Kwa nini unanidanganya? Mimi ni dada yako unajua.
Nawaza maisha yetu. Napata mitihani kila itwayo leo. Yaani leo inaniuma sana.
Najua na naelewa kuwa unaumia. Ila naomba basi tuvumilie. Tutampa pressure mama na unajua anaumwa.
Natamani na najitahidi sana asione hisia zangu, lakini nashindwa Aisha.
Nakuelewa sana mdogo wangu, ila jikaze, tutafanyaje sasa?
Haya sawa. Nahitaji kutafakari jambo nikiwa mwenyewe. Na ndio maana niko hapa.
Lakini nishirikishe kama utajali, maana mimi ndo msiri wako unajua.
Naomba unipe muda. Nikipata ninachotafakari nitakwambia.
Leo umependeza sana. Yaani unanukia muda wote.
Yeah, mi ni mzuri. Na kama mwanamke anahitaji matunzo na gharama.
Na ndio maana kijana mwenye pesa kama mimi nahitaji mwanamke mzuri ili niweze kumgharamia.
Naamini nitakuwa nimebaki mwenyewe kwako. Don't worry, nitakupagawisha nakwambia. Yaani Zuu, huoni aibu kuja na hizo nguo hapa?
Zina nini? Mbona nzuri na smart? Kwani siku zote nitaishi na hela ya kubadili nguo?
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwenye maisha kuna ups and downs, ndio?
Ndiyo, tunatakiwa tusikalili maisha. Leo unaweza ukaamka tajiri, kesho maskini.
Acha kumtukana Chiko. Kwa unamaanisha siku Chiko ataamka maskini siku moja?
Of course yes. Naweza nikaporomoka siku moja.
Zena, maisha yana formula. Pia yanabadilika badilika kila masaa, dakika na sekunde.
Nimependa sana uhalisia wako binti. Mbona umekuja hivi leo?
Niliibiwa nguo, kwa hiyo nimekuja tu kwa sababu nina nia.
Safi. Nimependa sana. Kuna kitu kwako.
Asante. Kushindana na mimi kazi bure. Ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu.
Leo uendi kazini au?
Kazini? Kazini wapi mama? Kwani mimi nimeajiriwa kokote?
Mungu anakuona baba. Kwani leo hujui wapi ulipoajiriwa mwanangu?
Mimi nadhani ningekuwa najua la singekuuliza swali kama hili. Alafu mama acha kunipa majaribu yako basi.
Nakwambia ukweli. Yaani huu mtaa mzima kila nikipita mimi nanyoshewa vidole. Kwa nini usibadilike mwanangu?
Mama, hebu naomba usinitoe mchezoni. Sawa. Kwani mimi kosa langu ni nini hapa? Kudai yake babangu?
Na huyo kijana alokufa je? Mbona sikia ndo mtaa mzima kwamba nyinyi ndo mloua?
Ndio maana mimi nikakwambia. Kwani ushahidi upo? Au umesikia wapi nani ana ushahidi? Siku zote usipende kusikiza maneno ya mtaani. Eh?
Araji mwanangu, kila lenye mwanzo alikosi mwisho. Mimi yangu macho tu mwanangu.
Mimi sitaki hata kujielezea sana kwako mamangu. Sawa, wewe amini kile ambacho nachokiamini, lakini ukweli naujua mimi mwenyewe.
Dada yako naye yuko wapi? Hapa nyumbani kwao kapafanya kama kituo cha polisi. Kumuona kwake tuna msimu.
Sasa mama, mtu anawezaje kuishi kwa amani kama we kila kukicha unamharas na maneno yako ya ovyo? Eh? Humu ndani katika watoto wako sisi zote, mtoto mwema na unampenda unamwona RK peke yake.
Si mharasi, ila namwambia ukweli. Wewe uone yanaendelea kwake.
Mamangu, hebu jaribu basi kuishi vizuri na wanao. Acha maneno maneno madogo madogo na tuhuma ambazo huna ushahidi nazo. Afu uone kama humu ndani kuna mtu atakimbia.
Huyo RK yuko bize na chuo na ana huruma na upendo. Nyinyi hizi tabia mmezilisi wapi?
Lazima muone hivyo kwa sababu RK ndio mmempa kipaumbele kwa kila jambo. Mmempa elimu, mmempa kila kitu. Sisi wengine sio watoto kwako.
Sababu nyinyi mlikuwa hamjielewi. Wewe ndio ulomharibu Sia mpaka anafanya ukahaba kwa Kwa sababu yako wewe.
Mama, naomba usinilishe maneno. Na kuheshimu mno mno.
Sidhani kama kweli unaniheshimu. Na kama unaniheshimu kweli, hebu acha kufuatilia deni la kina Zuu. Hapo nitajua kweli mwanangu unaniheshimu.
Sahau kuhusiana na hilo swala mama.
Mume wangu mimi haya do. Yaani bora ungekuwepo, siwawezi hawa watoto mimi. Watoto hawa wataniua.
Vipi, mbona uko hivyo? Kuna nini?
Yaani naona mambo yanazidi kuwa magumu bro. Najiona kabisa sina hata changu.
Nini shida? Mbona unaongea kwa mafumbo sana? Hebu funguka basi.
Zuu katoboa tena kwa Big Mama. Yaani naona kabisa kanipiga bao la kisigino.
Haiwezekani. Ina maana Zuu kajaje hadi akushinde kwa bosi John?
Kaja kavaa malonyaronya tu. Sijui anatumia ilizi yule. Na boss John kamuelewa.
Sasa mbona unaniambia kitu ambacho naona kabisa ni ndoto? Katoboa?
Mimi mwenyewe naona kama ndoto ujue. Nimeamini kweli uchawi unafanya kazi maana da.
Huyu binti ananipa shida sana. Yaani mimi natamani washindwe kabisa lile deni ili tupate ushindi. Lakini kwa hali inavyozidi kwenda naona akitoboa kabisa.
Lakini bro, kwa nini mama anasisitiza tuache zile pesa?
Bi mkubwa ajui hazina iliyopo katika ile nyumba. Na laiti angejua.
Lakini huo msemo wako daily unaongea. Kuna jambo unanificha?
Wakati ukifika nitakuelezea mdogo wangu. Ila pale kuna hazina kubwa sana. Na mama yake pekee ndo anajua yani.
Kwa hiyo sitaki kujua kwa sasa.
Malizana kwanza katika mchongo wako, alafu mimi nitakusanua kila kitu. Kikubwa hakikisha John anakuwa katika mikono yako. Yaani ukiruhusu tu John awe mikononi mwa Zuu, tutakuwa tumepoteza kila kitu.
Mama, habari za muda huu?
Salama afande. Samahani kwa kuja nyumbani kwako usiku huu.
Bila shaka mama, karibu.
Kwa kumbukumbu zangu, wewe ni askari ambaye hujawahi kushindwa na matukio lolote na unaaminika katika utendaji wako wa kazi, na hiyo kubwa ndo sifa yako.
Ndio mama, uko sahihi kabisa.
Lakini nashangaa sana toka tukio la mdogo wako kuuawa, naona unalegalega tu. Ni nini shida kubwa afande?
Mama, kila jambo lina utaratibu wake.
Lakini naona kama una delay tu. Kwa nini unawaacha majambazi wanatawala sana mtaani?
Mama, unawajua wauaji hasa wa tukio hili?
Ndiyo, ni Raji kijana wangu na makundi yake kina Jafari, Asia pia ni binti yangu.
Mama, nikikwambia unipe ushahidi utanipatia au ndiyo maneno ya kusikia?
Yaani mtaa mzima wote wanajua. Kwa nini usiwashike alafu ukawapa kibano ili watajane vizuri?
Okay, nipe muda, nitalifanyia kazi, na nadhani unatambua kila kazi na utaratibu wake.
Sawa, lakini naona makali yako yamepungua kabisa. Naomba hebu fanya kitu, hatujakuzoea hivyo kabisa.
Wewe una mamlaka gani ya kunizuia? Ninaweza kukuweka ndani hata leo, hata muda huu sasa hivi.
Kwani mimi nina shida basi? Nibebe hata sasa hivi. Alafu uone video zako zitakavyopostiwa kwa mtandaoni.
Mama, ni vyema ukapumzike. Nikikuhitaji polisi, utakuja unipe maelezo ya kutosha.
Yaani mimi hata sasa hivi niko tayari. Naomba fanyia ili kazi la ili swala la hawa watoto, au kuna namna inayoendelea? Maana sielewi hapa.
Kapumzike mama yangu. Naomba tusifundishane kazi, sawa?
Morning sister.
Haya saizi asubuhi asubuhi wapi tena?
Kuna mtu naenda kuonana naye mara moja na ni muhimu sana.
Zuu, isije ikawa unaenda kwa Jafari, maana nimeshasikia tetesi tetesi zenu.
Dada, najua mumpendi Jafari, lakini sio hivi mnavyomfikiria jamani.
Kwa hiyo unaenda kuonana naye, sio? Hivi huyo Jafari majanga yote anatufanyia, we uoni? Bado unaenda kukutana naye?
Dada, hebu mpe binadamu nafasi ya kumsikiliza. Wakati mwingine mnahukumu tu.
Mimi sipo huko ulipo, ila siku akikukuta mimi usinishirikishe.
Sasa nikute wapi tena dadangu? Mbona kama unaniombea mabaya? Eti jamani.
Huyo Jafari wako akikamatwa, tena siku ukiwepo naye, usije ukanishirikisha. Na jela itakuhusu, shauri yako.
Sasa sikia nikwambie, ameniita na ameniambia kuna zawadi ameniletea.
Yaani vitu vya wizi ndo akakupe. Mimi sitaki shida jamani. Ila shauri yako utajua mwenyewe. We haya.
Yaani tatizo lako wewe huniamini Aisha. Hebu niache basi. Alafu kila mtu ana maamuzi yake kwenye maisha yake.
Mimi hapa nakushauri tu, lakini naona kama unielewi mwenzangu. Sasa shauri yako.
Jafari hayupo hivyo mnavyofikiria jamani. Goodbye.
Aisha, Zuu yuko wapi? Nataka kuzungumza naye jambo.
Mama, hebu acha kujipa mawazo basi. Kwani Zuu ni mtoto? Yaani wewe kila wakati unamchunga tu.
Lakini si nilisema mkitaka kuondoka mniage. Eh? Au mmesahau?
Sasa hapo itabidi umuulize mwanao. Mimi sina majibu tena.
Sawa. Nataka unipeleke kule ofisini nikaongee nao.
Mama bwana, yaani hiyo hali yako nataka kwenda wapi? Ujionee huruma mamangu.
Ndio maana nilitaka Zuu anisindikize.
Kwa hiyo mimi siwezi kusindikiza mama. Umeona lakini dharau zako.
Alafu napenda kuninukuu vibaya sana. Sio jambo zuri hilo.
Sio kukunukuu vibaya mama. Asa mimi nipo hapa, zua nini?
Sasa nimekuona una kazi. Unajua sipendi kukupa ratiba wakati nakuona una kazi.
Yaani mama, wewe ndio usiishi kwa kukariri. Sisi wote ni wanao hapa.
Sawa. Nataka niende ofisini nijue hali ilikofikia.
Mama, yaani watakusumbua tu kama mwanzo. Na kuomba upumzike mama yangu. Ujionee huruma.
Aisha, nataka kujua kinachoendelea. Moyo wangu hauwezi kutulia.
Haya sawa, mimi nitaenda kwa niaba yako. Nikirudi nitakupa mrejesho. Sawa?
Asante sana Jafari. Yaani kiukweli sijategemea kama una upendo kiasi hichi.
Huo ndo hofu kabisa. Mimi niko real sana kwako.
Usijielezee sana Jafari. Hii pekee inatosha kuonesha upendo wako kwangu.
Na yale pia ulioniambia, sawa, nitafanyia kazi. Hata usijali, sawa?
Naomba uwe mpole. Napeleka mambo taratibu. Sawa?
Haya, hamna shida basi. Sikia sasa. Chukua hizi nguo, sawa. Tafuta sehemu ambayo unaweza ukaenda kubadilisha, mimi nikuone. Nione kama zinakutosha au la. Kama zikutoshi, mimi nizirudishe. Sawa?
Sawa, hamna shida. Ila nzuri sana.
Unajua nakwambia kwa sababu gani umependeza? Nakuonyesha. Umeona?
Oh, wow. Kumbe unajua kupiga picha hivi?
Ah, sana. Unajua kupiga sana picha. Mimi sio mwema kwenye picha.
Picha zimetoka vizuri.
No. Angalia sasa hivi.
Nzuri sana. Dada, mbona unaniangalia kama hivyo? Kwani hujapenda?
Yaani sijapenda hata kidogo. Hivi kwa nini unamwamini huyo mwizi wako?
Alafu jina lake anaitwa Jafari. Mbona unataka kunikwaza na mimi?
Kukukwaza? Yaani unajitafutia matatizo mwenyewe. Mimi nataka nikuambie ukweli.
Haya, ni matatizo gani?
Mbona humpendi Jafari wewe? Amekukosea nini?
Yaani mimi sio kwamba simpendi, hapana. Shida yake ni mwizi, jambazi, kibaka. Au wewe huoni hilo mdogo wangu? Au huoni hatari hapo ndugu yangu?
Haya, ni hatari gani? Mimi nimeshaongea naye na ninajua kila kitu.
Ehe, na hizo nguo kama za wizi. Mbona unajitafutia jaka moyo wewe?
Sasa wewe za wizi una uhakika? Dada, hebu kuwa na shukrani.
Shukurani? Shukurani ya nini sasa hapo? Nguo umepewa wewe, mimi shukurani ya nini? Nguo zenye sijui za dukani hizo, sijui za wapi.
Sawa, sio za dukani. Lakini wakati mwingine anatakiwa kuwa na shukrani. Mtoto watu amejipinda we, katoa hadi akiba yake kununulia nguo, leo nisiwe na shukrani kweli?
Yaani hizo nguo kabisa nina uhakika za wizi. Sijui nani kaanika mwenzio kapitia hizo. Usitake kumpa tena pressure mama. Ukikamatwa na hizo nguo, shauri yako. Siku zote mkamatwa na ngozi ndio mwizi. Kwa hiyo shauri yako, utajua mwenyewe.
Mkuu, vipi? Mbona kama umekasirika hivi? Kwani kuna watu wamekukwaza nini? Hem, niambie basi tukafanyie kazi.
Ya. Kuna jamaa mmoja amenikwaza sana. Hapa nafikiria adhabu ya kumpa.
Yaani huyo lazima ajibishwe mkuu. Sheria zetu zote zinajulikana.
Ya, anajulikana. Ila cha ajabu anafanya vitu kwa makusudi. Hapo mimi ndo nachoka kabisa.
Mkuu, kazi ifanyike haraka sana. Yaani hata usilembe.
Sawa? Hamna shida. Ila muhimu kuna jambo la kulifanyia kazi sasa hivi.
Ya, ndio mkuu, nakusikiliza.
Kuna kazi imeletwa sasa hivi. Inabidi uongozane na Aslay.
Mkuu, nimesikia maagizo yako.
Ambatana na Jafari, kuna kazi ya kwenda kuifanya.
Sawa mkuu, naenda.
Aslay, hakikisha hiyo kazi anaifanya Jafari na sio wewe.
Sawa mkuu, mimi sipingani na maagizo yako, lakini issue hujanipa details, lakini tunafanyaje kuhusu hii kazi?
Hebu acha maneno mengi Jafari. Aslay atakuongoza. Nadhani tumeelewana.
Tuondoke kijana, muda sio rafiki.